Pepo ambayo kwamba mlikuwa mkiahidiwa. Mtu ukimwambia habari za pepo leo anaona ni shida sana, hiyo janna iko namna gani? Ipo kweli? Lakini Allah anasema malaika watakupa welcome ya haraka haraka kwamba hii ndio ile ambayo tulikuwa ya kwanza awala. Alafu na wale malaika watakukaribisha na kwambia tahqiqu tauhid wal ikhlas. Kwanza ni mtu kuwa na kitu kinachoitwa tauhid, na kila unachokifanya ukifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tuligusia kidogo wiki iliyopita tauhid, na ndio maana tukasema kwamba tauhid ni kujiweka mbali na hawa watu ambao wanaochonganisha ulimwengu. Sasa hivi dunia nzima, kisha Allah subhanahu wa ta'ala, unakuwa una msimamo, usiwaogope watu, usijitengetenge na watu. Tumeshasema la yadhuruhum wala yanfauhum, unakuwa na istiqama, unatii sasa yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalam ala rasulina Muhammadin ibni Abdillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, sala na salamu zimwendee wa mwisho wa mitume ambaye ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anwanu khutbatul jumuati, kaifa nahsulu ala husni lkhatima fi dawhi lkitabi wa sunnati. Anwani ya hutuba yetu tunazungumzia kaifa nahsulu ala husni lkhatima, jinsi tutakavyopata, ni namna gani tutakavyopata mwisho uliokuwa mwema, fi dawhi lkitabi wa sunnati wa aqwali salafi salih. Tulizungumzia sehemu ya kwanza wiki iliyopita na leo tuna mwendelezo wa sehemu ya pili. Bila kuchelewa, tulikuwa tumefika katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala Allahu Ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Mwisho mwema, dalili kubwa ya mtu anapokuwa ameyaaga maisha ya hapa duniani, wakati anarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anapewa welcome, anakaribishwa. Malaika wanasema kumwambia, Allah anasema ndani ya Qur'an, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale ambao wamesema kwamba Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, thumma istaqamu, kisha watu hao wakawa na kitu kinachoitwa msimamo. Msimamo ina maana kwamba mtu unakuwa hauchanganyi madawa, unakuwa wewe sio thumma amanu thumma kafaru, unakuwa una istikama, unafuata yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyoamrisha kufuata. Kama sasa hivi tuna mtihani, miongoni mwa mitihani ni katika haya masiku ambayo yana sherehe ya ndugu zetu. Kwa hiyo unamkuta labda mtu anakwenda kupika kule, anajumuika pamoja nao, alafu akirejea kwa Waislamu amekuwa Muislamu. Sasa haingii kwenye hii aya, anasema thumma istaqamu, na wale ambao wamesema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, kisha wakawa na msimamo, wanakuwa huyu mtu haingii. Alafu aya inaendelea kusema kwamba tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Mwenyezi Mungu anapokufa mtu kama huyo, Allah anawateremsha malaika. Kuna ndugu yetu mmoja alifariki, Allah mrehemu, ilikuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ilifunga ikafika kwenye 20 na ngapi Ramadhani inataka kukamilika, ikatokea kwamba yuko katika sakaratul maut. Watu walioko wanajitahidi kumlisha chakula inashindikana, anawaambia chakula hakipiti, wanamlisha wale watu chakula hakipiti, alafu anawaambia mimi kuna watu nawaona hapa weupe, kuna watu nawaona weupe. Watu wanafikiri kwamba ni maskhara. Muda sio mrefu walimpeleka tu hospitali, wakamwambia tayari huyu amemalizika.
Sasa amepata bahati kufa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo Waislamu tujitahidi kuwa na msimamo wa hali ya juu, tuwe na msimamo, tusisherekee hizi sherehe za ndugu zetu, kwenda kupika sijui chakula, kuwa pamoja nao, kuambia Merry Christmas. Juzi nilipita pale shopping center nakuta laini ndefu sana, watu wanapiga picha na Santa, laini ndefu kweli kweli, wanapiga picha na Santa. Sasa kuna baadhi ya Waislamu labda wanaweza wakahafidhika na wao wakafuata mkumbo. Hayo yote hapana, tusiyafanye. Tunatakiwa tuwe na msimamo, thumma istaqamu, tuwe na msimamo. Allah anasema tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Allah atawateremsha malaika wakati tunakufa, anasema msihuzunike, msiogope wala msihuzunike. Allah aya anaendelea kusema kwamba abshiru bil janna, tunakubashirieni pepo allati kuntum tuadun, pepo ambayo kwamba mlikuwa mkiahidiwa. Mtu ukimwambia habari za pepo leo naona ni shida sana, hiyo janna iko namna gani? Ipo kweli, lakini Allah anasema malaika watakupa welcome ya haraka haraka kwamba hii ndio ile ambayo tulikuwa tukiahidiwa. Alafu na wale malaika watakukaribisha wanakuambia nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ni vipenzi vyenu, sisi ni marafiki zenu katika maisha ya hapa duniani na akhira. Unapewa welcome, unakaribishwa vizuri sana. Nahnu awliyaukum fi hayati dunya wa fil akhirah. Asema walakum fiha ma tashtahi anfusakum, na mnavyo vile ambavyo mlivyokuwa nafsi zikitamani. Kuna kitu ambacho nafsi inakitamani lakini inakuwa kwamba haikipati. Kuna wakati inapata, kuna wakati inakosa. Aya inaendelea kusema kwamba walakum fiha ma tad'un, yani kile ambacho mtu unachokihitaji, kile kitu ambacho unachokihitaji, kitu ambacho nafsi inakihitaji, kila unachokitaka utakipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema nuzulam min ghafurir rahim. Hii nuzula min ghafurir rahim inakuwa kwamba nuzula min ghafurir rahim ya kwamba Allah anasema kwamba ametuandalia kitu ambacho ni takrima. Leo akija mgeni unakuwa na takrima, unafanya mambo makubwa kwa ajili gani? Kwa ajili ya huyo mgeni. Unakuwa umemwandalia mambo mengi, unafanya mambo mengi. Sasa ukienda, kama ulikuwa ni mtu ambaye una msimamo, unamcha Mwenyezi Mungu, Allah anakuwa amekuandalia takrima iliyokuwa nzito, takrima iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo ni aya utazipata katika sura Fussilat aya 30 mpaka 31 na 2, utashuka hapo utaziona. Tunarejea katika hotuba yetu. Ayuha almu'minun, enyi ndugu zangu Waislamu, wa min a'dhami asbabi husnul khatima, na miongoni mwa kubwa mwa sababu ambazo zitampata mtu kufanya mwisho mwema. Pointi ya kwanza, awalan, kwanza tahqiqu tauhid wal ikhlas. Kwanza ni mtu kuwa na kitu kinachoitwa tauhid, na kila unachokifanya ukifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tuligusia kidogo wiki iliyopita tauhid, na ndio maana tukasema kwamba tauhidi ni kujiweka mbali na hawa watu ambao wanaochonganisha ulimwengu. Sasa hivi dunia nzima imekuwa watu hawaelewani, jamii nyingi hazielewani, watu wanagombana kila pahala. Kisa ni hawa mashaitani wa kibinadamu ambao ni waganga wa kienyeji hawa. Ukienda atakwambia mama yako mchawi, baba yako mchawi, wale rafiki zako waangalie. Ukienda hawa ndio wanaoleta shida hawa. Kwa hiyo tauhid, kaa mbali na hawa watu, uelewe kwamba la yadhuruhum wala yanfauhum illa biidhnillah, hakuna kinachoweza kukudhuru wala kukunufaisha mpaka atake Allah. Wao ni viumbe tu, wanakula wanakunywa na wataondoka. Usipoteze thamani adhi ya Mwenyezi Mungu ukaenda kumkabidhi mwanadamu. Hapana, hawezi akakusaidia. Tauhid, kufa na tauhid na kuyafanya matendo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pointi ya kwanza hii ya tauhid yasema faman asha ala tauhid mata alaihi, mtu ambaye ataishi na tauhid na akafa akafa akiwa na ile tauhid, Ina maana akafa nayo tauhidi. Asema waman mata alaihi dakhala aljanna, atakayekufa na tauhidi ataingia peponi. Tauhidi ni kuacha mambo ya shirki. Tauhidi ni kuambatana na yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, kama tulivyosema wiki iliyopita. Tusitundike tundike vitu kwenye majumba, tusichimbe chimbe, tusiwategemee wanadamu. Yani ni kupoteza muda wetu wa bure. Ad-dalil qala sallallahu alaihi wasallam, dalili ni kwamba amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sala na salamu ziwe juu yake, anasema kwamba man kana akhiruhu kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, rawahu Abu Daudi. Mtu ambaye maneno yake ya mwisho kabla ya kuondoka hapa ulimwenguni iwe ni kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah, ataingia peponi. Hiyo ni pointi ya kwanza, tauhidi. Pointi ya pili, thania alistiqamu ala taa, kuwa na msimamo kwenye kutii, kutii yale ambayo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Unakuwa una msimamo, usiwaogope watu, usijitengetenge na watu. Tumeshasema la yadhuruhum wala yanfauhum, unakuwa na istiqama, unatii sasa yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mtu asikutoa kwenye istiqama, leo unakuwa na kauli, kesho hivi. Hiyo pointi ni miongoni mwa hizi dalili ambazo tunazoendelea kuzigusia hapa. Alafu asema kwamba tatu, wal abdu anil maasiya, yani kuyapa sasa yale maasi mgongo, yani unaagana nayo, unajitahidi yale maasi kuachana nayo moja kwa moja. Hapana leo unafanya hivi, kesho hivi. Jitahidi kuyaacha maasi, hasa kabair dhunubi, jitahidi kuepukana nayo. Miongoni mwa usia ambao tunaupata katika hii pointi ya pili, qala al-Hasan al-Basri rahimahullah, anasema Hasan al-Basri, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema kwamba innal abda la yazalu bikhairin, hakika mja hatoacha kuwa katika kheri, hatoacha kuwa katika kheri. Kwa nini? Ma kana lahu wa'idhun min qalbi, ikiwa anaye mtu anayempa mawaidha ndani ya nafsi yake. Ina maana mawaidha haya yanayozungumzwa hapa, kuna wakati yanaingia huku yanapita huku, lakini mawaidha makubwa ambayo walikuwa wanakusudia hapa hawa masalafi, hawa wema waliopita, kama anavyosema hapa Hasan al-Basri, anasema kwamba ni yale matendo mema, yale ndio yanakuwa mawaidha makubwa. Ukifanya kesho unafanya, kesho unafanya. Haya ndio mawaidha ambayo anayokusudia hapa Hasan al-Basri. Asema kwamba fadhunubu baridu suul khatima, yani yale madhambi ni posta ya mambo mabaya ya mwisho mwema. Ukifanya madhambi unakuwa tayari unatanguliza kitu ambacho njia nzuri itakayokupa mwisho mwema. Ukifanya kheri ambayo inakuwa ni thawabu, ukitenda matendo mema, na ukifanya madhambi inakuwa sasa ni matendo mabaya ambayo yatakufanya wewe kukosa mwisho mwema. Katika kumalizia pointi hii asema kwamba wataatu asbabu lithabati, na mtu kuwa na taa ni sababu ya kufanyaje kupata thabati. Ina maana Allah kukuwezesha kufikia ule mwisho mwema. Ndivyo walivyokuwa wanaishi wema waliopita, walikuwa wanakea sana, yaani wanafikiria sana, tunaondokaje hapa ulimwenguni. Pointi ya tatu ambayo alizungumzia hapa anasema kwamba thalitha kathratu dhikri lmauti walistidalu lahu, asema kwamba kukithirisha sana kuyataja, kuyakumbuka kwamba kuna siku nitaondoka hapa ulimwenguni, hicho kitu asema walistidalu alayhi. Ina maana hii alistidalu ni kufanya maandalizi, kufanya maandalizi kutokana na hayo mauti ambayo tunayoyaendea. Walistidalu lahu, yani kufanya maandalizi, kujiandaa sasa, kuna siku kweli nitaondoka, nitaondoka ondokaje? Ule mwisho mwema ndo walikuwa wakifikiria hicho kitu. Ad-dalil qala sallallahu alayhi wasallam, dalili ni kwamba amesema Mtume Mwenyezi Mungu sala na salamu ziwe juu yake kwamba akthiru min dhikri hadimi ladhati, Kumbukeni sana kuyataja au kutaja, kukikumbuka hiki kitakata ladha, kitu ambacho kinakukatia connection moja kwa moja na kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Kumbuke hii hadithi ni rawahu Tirmidhi. Kwa hiyo tukumbuke sana kwamba kuna siku tutaondoka. Ni maandalizi gani mwisho mwema tunaupataje? Katika kuendelea na mada yetu kwamba hii pointi tulionayo ya tatu, asema kwamba fadhikru lmauti, asema kule kukumbuka kufa, eh? Dhikru lmauti yuraqiqu lqalba, kule kukumbuka kufa kunafanya nafsi ilainike, inakuwa nafsi imelainika kabisa kwa kujua kwamba kuna siku nitaondoka. Yuraqiqu lqalba, asema kwamba wayamnau lghafala, wayamnau lghafala, kunazuia mtu kule kughafilika, unakuwa unakumbuka kweli kuna siku nitaondoka. Wayahuthu ala taubati, sawa, inakuwa inahimiza mtu kufanya tauba kwa hapa nimeteleza, unarejea kwa Mwenyezi Mungu kwa kujua kwamba kuna siku nitaondoka. Pointi ya nne anasema rabiun, pointi ya nne, addu'a sadiqu bihusni lkhatima, dua, kufanya dua za kweli kabisa kila unaposali usiache kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe dua. Unafanya dua kumwomba Allah akutakabalie amali zako na vile vile akupe mwisho uliokuwa mwema kila ukisali. Walikuwa wakifanya hivi waja wema, kama hii dalili inapokuja hapa, anasema kwamba wakana min duai salafi, na zilikuwa miongoni mwa dua za wale wema waliopita wakisema kwamba Allahumma ij'al khaira a'malina khawatimaha, asema Mwenyezi Mungu jaal khairan, yajalie bora au bora ya matendo yetu iwe ni kupata mwisho mwema. Ina maana bora ya matendo ni katika ule wakati unakuwa unautafuta mwisho mwema, ndio iwe bora ya matendo. Unafanya fanya matendo Allah, wakati umefanya yale matendo mazuri ndio akuchukue. Asema wa khaira ayamina yauma nalqaka, na masiku bora miongoni mwa masiku ambayo tutakayokuwa tumefurahia hapa ulimwenguni na akhera ni ule wakati tutakutana na wewe. Ndio dua walizokuwa wakiomba wema waliopita hizi, yauma nalqaka, ule wakati tutakutana na wewe. Kwa hiyo tujitahidi sana ndugu zangu wa Kiislamu kwa kufanya maandalizi, kwa kujua kwamba kuna tutaondoka, tutizame huu mwisho mwema tunaupataje. Kama tulivyoona katika hii hotuba ya kwanza, ni kwamba ni lazima tu tunatenda yale matendo mema, ndiyo posta ambayo tunakuwa tumeagiza kule. Kwa hiyo wahadha waqulu qawlu hadha wastaghfirullah lakum. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kutokana na yale ambayo tunayotenda usiku na mchana kwa kujua na kwa kutokujua. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, sala na salamu ziwe juu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alkhutbatu thaniyatu, khutba ya pili. Amma ba'du ibadallah, baada ya hapo enyi waja wa Mwenyezi Mungu, fa inna min aqwali salafi fi husni lkhatimati, hakika miongoni mwa kauli za wema waliopita katika kutafuta mwisho uliokuwa mwema, ma qala lahu Sufyanu Thauri rahimahullah, ni miongoni mwa yale ambayo aliyosema Sufyan Thauri, Mwenyezi Mungu amrehemu, asema kwamba ma abekani illa khaufin, hakuna miongoni mwa vitu ambavyo vinanifanya mimi kulia au vinavyoniliza mimi. Anasema Sufyanu Thauri asema kwamba ma abekani illa khaufi, Vinavyoniumiza mimi na hofu yangu mimi, illa haufi, asema kwamba an yuslaba al-imani inda al-mauti, hofu yangu kubwa ni kule kunyang'anywa, kupokonywa imani yangu wakati nataka kufa. Mtu anaweza akajiuliza, sasa hii imani mimi napokonywaje na mimi nataka kufa nije ninyang'anywe imani? Ina maana kinachokusudia hapa kupokonywa imani ni kule unafanya matendo mabaya huko katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu kifo kinakukuta pale. Al-imanu yazidu wa yankus, imani inazidi na vile vile inafanyaje, inapungua. Ule wakati uko pale mahala pale unamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anaichukua nafsi yako hapo, ndio unakuwa umepokonywa imani, alafu unarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, madhambi sasa yanakuwa yamekuzunguka, yamekukabili. Ndio kinachokusudiwa hapa. Tujitahidi sana kuwa makini na kufikiria ni namna gani tutakavyopata mwisho mwema. Tusiache sana kwenye dua zetu. Katika kuendelea na hutuba asema kwamba wa hadha yadulu ala shiddati khawfihim, na hii ni dalili inafahamisha, yadulu inafahamisha ala shiddati khawfihim, na miongoni mwa shida za hofu zao waliokuwa wema waliopita, ma adhimin a'malihim, kutokana na makubwa ya matendo yao. Wanasema tusidanganyike, sijui mimi natoaga sadaka, mimi nasali, mimi nafanya hivyo. Pamoja na yote hayo walikuwa wanayafanya, lakini bado walikuwa wanajiuliza question mark, wanatia bana, hizi sadaka tunazotoa zinakubaliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hizi sala zinakubaliwa? Za kubipu leo na sali, kesho na sisali, zinakubaliwa? Yani swadaka, kila aina ya mema walikuwa walikuwa wanajiuliza yanafika, yanakubaliwa? Sasa usifikiri tu kule kutoa swadaka imetosha. Ile swadaka imepatikanaje? Allah anakubali? Ndio swali walikuwa wanajiuliza hivi waliopita. Na anasema kwamba waqala al-Imamu Ahmad rahimahullah, miongoni mwa wema waliopita Imamu Ahmad Allah mrehemu, anasema kwamba al-khawfu min su'il khatima, asema hofu katika kufikiria yani ule mwisho mbaya wa kuendea yale mambo ambayo tunayokusudia kwamba ni mambo mabaya unafanya alafu na inakuja na kufikia au kupata kule mwisho mbaya. Huwa khawfu salihin, hii ilikuwa ni hofu katika wale wema waliopita kwamba mwisho wangu unakuwaje? Hichi kitu kilikuwa kinawapa hofu sana, mwisho wangu utakuwaje? Ni wakati mimi nitakuwa niko katika kutenda amali nzuri, niko karibu na Mwenyezi Mungu, ndio hofu yao inakuwa kubwa. Asema kwamba li anna alquluba baina asabi arrahman, kwa sababu moyo uko ndani ya vidole viwili vya Mwenyezi Mungu. Yukallibuha kaifa yasha, Mwenyezi Mungu anaubadilisha moyo atakavyo. Asema wa min a'dhimi ma yu'inu ala husni al-khatima aidan, na miongoni mwa mambo ambayo ma yu'inu, ambayo yanamsaidia mtu juu ya kupata mwisho mzuri, mwisho uliokuwa mwema. Asema kwamba miongoni hasa, afwan, nirejea nyuma kidogo hapa, min su'i khatima huwa khawfu salihun lianna alquluba baina asabi arrahman. Alafu wa min a'dhimi ma yu'inu ala husni alkhatima aidan, na miongoni mwa mambo ambayo yanamsaidia mtu kupata mwisho mwema, wakawa ameleta baadhi ya sababu ziko hapa. Sababu ya kwanza au pointi ya kwanza katika hizi nyingine ambazo walizoziongeza hapo, anasema kwamba suhbatu salihin. Hii suhbatu salihin ni kuambatana na wale watu waliokuwa wema, watu ambao karibu na Mwenyezi Mungu, watakuongoza kuhusu Mwenyezi Mungu. Hiyo ni sababu inaweza kukusababisha kupata mwisho mwema, na ukiambatana na watu ambao watakuwa na ovu, watakusababishia wewe kupata mwisho uliokuwa muovu. Angalia marafiki zako ni kina nani. Sababu ya pili akasema kwamba Almuhafadhatu ala salati, kuzihifadhi sala tano kwa jamaa misikitini. Mtu anaweza akafikiria ni mara ya mwisho mimi nimeenda msikitini ni lini? Labda Ramadhani, zile siku 10 za mwisho ndo nilienda pale na alfajiri kanikuta nikaipata sala ya jamaa pale. Baada ya hapo tena sijui. Waislamu wengi hatusali sala za jamaa msikitini, sala za alfajiri tunachelewa, tunaamka jua limewaka, au kuna wakati tunasali, wakati mwingine tunakwenda hatusali. Sasa hizi ni sababu ambazo zinazokufanya wewe kukosa hicho kitu, mwisho mwema. Sababu nyingine asema kwamba asidiku maa Allahi fi sirri wal amali, kuwa na mkweli pamoja na Mwenyezi Mungu wakati wa siri na wakati watu wanakuona. Usiwe wakati umejificha unafanya maovu, wakati watu wanakuona unaonekana mwema. Allah anasema wa asirru qawlakum au ijharu bi innahu alimun bi dhati sudur, ikiwa mtaficha madhambi yenu au mtadhihirisha, Allah ni mjuzi, alimu bi dhati sudur, yale yote unayoyatenda Allah anaambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul in tukhfu au tubdu, mkificha mkidhihirisha, Mwenyezi Mungu anajua hicho kitu hicho. Na pointi ya nne alileta hapo, anasema al-abdu anil dhulmi wa huququl ibad, yani kujiweka mbali, yani dhulmi ni kujiweka mbali na dhulma. Usifanye dhulma, usiwadhulumu watu vitu vyao, kuto kuwadhulumu watu vitu vyao. Anasema wa huquqil ibadi, na vile vile kuzilinda haki za wanadamu. Fanya dhulma, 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 huyu cha huyu, mpiga huyu, mtukana huyu, yani kule kudhulumu haki za wanadamu zile, kama ni hela, kama ni mali, kama ni kumtukana, kama ni kumvunjia heshima, yale yote mauti ukakukuta hapo, inakuwa ni sababu, kwa sababu kila unayemdhulumu atakuombea dua, na ukimdhulumu mtu kunakuwa kuna pazia, akikuombea kwa Mwenyezi Mungu ile dua inakupata. Hii inaweza ikakufanya ukakosa mwisho mwema. Katika kumalizia hotuba yetu ni kwamba ibadallah, asema la takhtaru bil a'mali, usidanganyike na matendo, yale matendo ambayo wewe unayatenda usidanganyike. Jitahidi kuangalia nakubaliwa, hayakubaliwi, siko sawa, sipo sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba miongoni mwa dua alizokuwa akiziomba, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe kwenye kubadilisha nafsi za wanadamu, ibadilishe mimi nafsi yangu juu ya kuipenda dini yako. Ukisali, hizi ni miongoni mwa dua ambazo alizokuwa akiziomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika. Usiache hii dua kuomba. Asema kwamba walakin salullaha thabata, lakini salullaha thabata, muombe Mwenyezi Mungu thabata, akuwezeshe. Ina maana hii kupata mwisho mwema inatokana na Mwenyezi Mungu akuwezeshe, kama tulivyosema mfano wiki iliyopita, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Mwenyezi Mungu ndiye anayekupa kauli thabiti katika maisha ya hapa duniani na ya akhira. Athabata hiki kitu. Walqubula ni yale matendo yako pia yakubaliwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema faqad qala nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, sala za Mwenyezi, sala na salamu ziwe juu yake, ya kwamba yukthiru an yaqula, akikithirisha kusoma hii dua ambayo nilikuwa nasomea, anasema ya muqallibal qulub, ewe mwenye kubadilisha nafsi. Mtume Mwenyezi Mungu anasema thabbit qulubana ala dinika, anamlilia Allah, ithibitishe nafsi yangu juu ya dini yako. Hii dua usiache, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika. Hii ni dua Mtume sasa alikuwa sana akiomba. Wa kana min dua nabii sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa dua za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema Fi talabi husni lkhatima, katika kutafuta mwisho uliokuwa mwema. Alikuwa anasema Allahumma khtim lana bi khatima, Mwenyezi Mungu tuhitimishe katika kupata mwisho mwema, asaada, kupata mwisho mwema au mwisho uliokuwa mtukufu. Hizi ni dua ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizokuwa hasa akiziomba katika kutafuta mwisho mwema. Hii ni hadithu hasan. Hii hadithu hasan ni miongoni mwa hadithi ambazo zina baadhi ya vipengele kama walivyogawanya watu wa hadithi, lakini tunapata faida kubwa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatuhusia sana katika kutafuta mwisho mwema, na hii dua tusiache, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Kwa hiyo tumuombe, tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie haya yote ambayo kwamba tumeyazungumza tuwe ni wenye kuyafanyia kazi, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie yameingia katika na masikio ya nyoyo, na vile vile atupe nguvu na thabati. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب. اللهم اشفيه مرضانا. اللهم اشفيه مرضانا. اللهم اشفيه مرضانا. اللهم ثبت لنا عند السؤال. اللهم ثبت لنا عند سؤال. اللهم ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. اللهم لا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إنا نعوذ بك من الموت وكربتي والقبر وغمتي والصراط وذلتي ويوم القيامة وروعتي. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe maisha marefu yenye kheri na baraka, sisi na vizazi vyetu na wazazi wetu. Ya Rabbal Alamin, tunakuomba uwasamehe ndugu zetu Waislamu ambao wametangulia mbele ya haki, uyatanue makaburi yao, ujalie makaburi yao yawe raudhaa min riyadhil janna. Ya Mwenyezi Mungu tunakuomba kabla ya kufariki kwetu kauli yetu iwe ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tunakuomba liwe ndio neno letu ya mwisho ya Mwenyezi Mungu. Tunakuomba ewe Mwenyezi Mungu, kila mwenye matatizo miongoni mwetu hapa ya Rabbal Alamin mtatulie Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba utujalie tu mahafidh Qur'an. Tunakuomba Mwenyezi Mungu tufungulie katika ilmu na tuweze kuipenda dini yako ya Rabbal Alamin. Ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba utujalie mwisho mwema ya Rabbal Alamin. Ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba uturuzuku mwisho mwema ya Rabbal Alamin. Tunakuomba ewe Mwenyezi Mungu, wagonjwa wetu ambao wanaumwa wako majumbani ya Rabbal Alamin wape shifa, na sisi miongoni mwetu ambaye na maradhi yanamkabili ya Rabbal Alamin mponye Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu tupe elimu yenye manufaa na umma ya Rabbal Alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي.